Unatamani utuelezee namna kwa ufupi, labda tukio, kulikuwa na tukio zuri lilifanyika siku ile ya Nyerere Day, Chanzo Live Recording. How was it?
Kwa kweli Mungu alitupa neema ya kumfanyia ibada siku ya tarehe 14 Nyerere Day, ambayo ilikwenda sambamba na recording live ya nyimbo ambazo Mungu alikuwa amenipa. Kiukweli ilikuwa ni ya baraka na ni siku ya kihistoria kwangu, lakini pia na kwa watu pia ambao waliweza kufika pale, kwa sababu walihudumiwa na Mungu. Na sio tu watu kuhudumiwa na Mungu, hata sisi wenyewe kama timu ambao tulikuwa tunafanya hiyo ibada, Mungu alituhudumia kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tulimwona Mungu akituhudumia na ilikuwa ni siku ya tofauti sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumetarajia sisi kama wanadamu. Yes.
Wasiwasi wa watu wengi ulikuwa ni pale ambapo ulipoamua kuweka kiwango cha shilingi 5,000. Yeah. Ulipoamua kuweka kiwango cha shilingi 5,000 watu wengi wakajiuliza kweli watu watakwenda. Lakini mimi nilipata neema kuwa host wa tukio lile kubwa la kihistoria. Ukumbi ulijaa na AC ni zikaonekana kama zilishindwa kabisa kufanya kazi kwa sababu ya umati mkubwa wa watu. Unatufundisha nini pale Rehema?
Kwamba matarajio ya wanadamu ni tofauti na ya Mungu.
Feedback ya mwisho kabisa mara baada ya tukio, tumeabudu, tumesifu, feedback watu wanazungumziaje?
Unajua ni ngumu kusema mimi, lakini kwa yale ambayo nimeyapokea na nimeona Instagram, wengine wamenitumia inbox, kikubwa ni kwamba watu wamehudumiwa, na hiyo ndio ilikuwa kiu yangu. Hayo mengine yote ni ya ziada, kwamba production ilikuwaje au ilikuwaje, kwa maana ya pale muonekano na nini, hivyo ni vya ziada sana. Lakini jambo kubwa sana ambalo tunamshukuru Mungu ni kwamba Mungu alihudumia watu wake na tulimuona Mungu, na tumepokea shuhuda nyingi sana za watu wakihudumiwa na Mungu. Na unajua kila mtu anapoenda sehemu anakuwa na matarajio yake kwamba naenda natamani kukutana na Mungu. Na tunachomshukuru Mungu ni kwamba watu walikuja na walikutana na Mungu kama vile ambavyo Mungu alikuwa ametuahidi kwamba atakuwa na sisi hiyo tarehe 14.
Una kitu gani cha kumwambia yule ambaye unajua kwa namna moja au nyingine yuko nyuma na anajifunza kutoka kwako?
Wasikate tamaa, kwa sababu maisha ya huduma ni ya mchakato. Kwa sababu hata mimi pia nimepitia mchakato, nimeimba kwaya miaka mingi sana. Nimeimba kwaya miaka mingi sana mpaka kuna wakati wengine wakawa wananiambia, "He, we utazeekea kwenye kwaya." Lakini nilikuwa najua kwamba nina uwezo wa kuimba, at least naweza nikaimba watu wakaelewa. Lakini bado kuna kitu nilikuwa naona kabisa bado, so you have to wait. Sasa maneno yangu kwa ambao bado wapo kwenye kipindi cha mchakato ni kwamba wanatakiwa wasubiri mpaka ule wakati ambako Mungu atawaambia kwamba ni wakati sahihi.
Tumefurahi sana kuwepo na wewe leo hapa. Ya, basi mtazamaji wetu, mpaka wakati mwingine tena. Nyuma ya kamera anaitwa Mavika Film Production, ndiye ambaye anasababisha kitu kinakaa vizuri kabisa. Unaweza ukafika kwenye Instagram page ya kwake na ukaandika Mavika Film Production, mambo yanakaa vizuri. Lakini vile vile kwenye page ya our sister Rehema Simfukwe, ukifika pale unampata vizuri kabisa, na baadhi ya matukio na picha kali zilizopigwa kule ndani, utazani tuko South Africa, utazikuta kule, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Mungu akubariki.